Sifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, shukrani kwa Mungu inatafsiriwa na Injili tuliyosikia leo hii kama tendo la kumpa Mungu utukufu. Anayeshukuru anathibitisha kwamba ametendewa jambo fulani, anathamini hicho alichotendewa na anatambua uwezo wa yeye ambaye amemtendea jambo hilo. Na hivyo anaposhukuru anamwadhimisha, anamsifu, anauthibitisha uwezo wake katikati ya watu. Na ndio maana Kristo anamwambia huyu aliyerudi, huyu Msamaria, wale wenzako wako wapi? Ina maana kwamba uwezo wa Mungu haujatenda kazi katikati yao. Ina maana kwamba hawajaonja utendaji wake Mwenyezi Mungu katika maisha yao, hawajapokea fadhila yake, hawajapokea huruma yake, hawajapokea uponyaji wake. Ndugu zangu, unaweza ukaponywa ukarudishiwa hali uliyokuwa nayo au hali uliyoitamani, lakini kiroho bado ukabaki ugonjwa, sababu tu taka shida fulani itatuliwe, imetatuliwa, lakini bado haujatambua nafasi ya yule aliyetendea hicho au alikufanyia utatuzi huo katika maisha yako. Ndipo kwa tafakari Injili hii kuunganisha na sisi ambao tumeitenga siku hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tunapoelekea kuhitimisha masomo yetu, tumejiuliza vile vile swali moja. Jana wakati ninaongea na mwenyekiti na mweka hazina wenu aliyepita, bado anafanya mara mwisho mwisho, Bwana Shio, nikamuuliza wanaohitimu ni wangapi, akaniambia 119. Akasema ni kutoka chuo cha maji, chuo kikuu cha Dar es Salaam na chuo cha ardhi, kuna Wakatoliki 119 tu ambao wanahitimu. Kwa kweli swali hili lilirudi kichwani mwangu kwamba wale wengine wako wapi? Je, hawaoni utendaji wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao? Lakini basi hatuwezi tukawazungumzia wao, hatuwezi tukahoji kwa nini hawako na wameenda wapi. Tumshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi ambao mmekuja kumpa Mungu utukufu. Tuwapige makofi wa ndugu. Tunawapongeza kwa hatua mliofikia, tunawapongeza kwa kukubali kwenu kupokea mlichokipokea, na sasa tunawatuma ili sasa mkampa Mwenyezi Mungu utukufu huko mnapokwenda, kwa sababu shukrani yenye maana, shukrani inapata nguvu pale ambapo unampatia Mwenyezi Mungu utukufu kwa utendaji wako kadiri Mungu alivyotaka. Unapokuja chuoni ni mithili ya mtu mwenye ukoma. Mwenye ukoma ni mtu ambaye alikuwa hana hisia, anashindwa kujua afanye nini kwa sababu anapoteza sensi katika maisha yake. Ni Sawa na wewe ambao umefika mahali hapa. Mwanafunzi yeyote anayepitia mafunzo ya chuo kikuu ni yule ambaye anapelekwa taratibu ili baada ya kuhitimu maisha yake, masomo yake, aweze kuwa ni sababu ya mabadiliko katika jamii. Maanake aweze kuona, aweze kung'amua matatizo, aweze kuona changamoto na aweze kuzipatia majibu stahiki. Huyu ndiye mwanafunzi anayepitia katika chuo kikuu. Hivyo ninyi kwa kipindi chenu, hiyo miaka 3, hiyo miaka 4, hiyo miaka 5, haidhuru ni kipindi gani umepitia katika mafunzo yako, iwe ni hapa University of Dar es Salaam, iwe ni Ardhi University au iwe ni Institute of Water, haijalishi, lakini kuna hatua fulani umeondolewa, umepiga hatua fulani. Sasa kuna elimu, kuna ujuzi ambao umewekwa ndani mwako wa kukufanya wewe uweze kwenda kusaidia jamii yako, uweze kuona, uweze kutambua tatizo, uweze kuliondoa tatizo hilo kwa kupitia taaluma maalum, taaluma mahususi ambayo umepatiwa katika chuo husika. Na hiyo ndio njia pekee na ndio njia nzuri ambayo tunaweza kumpatia Mwenyezi Mungu utukufu, na ndio shukrani ya pekee ambayo leo hii ninataka mwende mkaionyeshe, mkampatie Mwenyezi Mungu. Mtume Paulo katika somo la kwanza anaeleza wazi kabisa kwamba anachotaka kionekane ndani mwake si nguvu zake, uwezo wake, ni uwezo wa Mungu uweze kudhihirika ndani mwake. Na anasema anajivunia udhaifu wake, anajivunia hizo alizokuwa nazo, ili katika udhaifu huo uwezo wa Mungu uweze kudhihirika ndani mwake. Ndivyo ambavyo sisi ambao tunapitia katika mifumo hii ya kielimu tuko tuna udhaifu, tuna ukosefu wa namna fulani, lakini Mwenyezi Mungu ametuwezesha, ametutajirisha kutupatia namna fulani ya elimu, ili ndani mwako sasa elimu hiyo ndani mwako wewe elimu hiyo iweze kudhihirika kupitia utendaji wako wa kila siku, kwa namna ambavyo unaenda kuwa ni chachu ya mabadiliko, chachu ya maendeleo kwa wenzako, kwa jamii ambayo itakuwa inakutegemea. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunawatuma leo hii kama nilivyosema, tunawatuma mwende mkawe mfano kwa wale ambao ni wanataaluma, lakini wanataaluma wa Kristo, wa Kristo wa Katoliki, kwamba kila mmoja wetu uko katika field zetu mbalimbali, tutende kazi zetu, tuonyeshe taaluma zetu, ujuzi tuliokuwa nao, lakini tuufanye kama Wakatoliki, kama Wakristo ambao wanatambua nafasi ya Mwenyezi Mungu, wanatambua utendaji wake ndani mwake, wanajua kwamba Mungu anataka kitu gani, wanajua kwamba katika yote mwisho ni Mungu aende akapewe utukufu. Mwisho ni Mungu aweze kushinda. Mwisho ni Mungu aonekane, watu waweze kuonja huruma yake, waweze kuonja upendo wake kupitia utendaji wangu wa kila siku. Hivyo daima mwendelee kujikumbusha katika imani yenu, mwendelee kujiimarisha, mwendelee kuitafuta imani kwa bidii bila kuacha. Bidii mlikuwa mnaifanya mkiwa hapa chuoni iendelee kuonekana hata huko ambapo mtakwenda, uweze kwenda huko, uweze kuwa mabalozi wazuri wa kutangaza habari njema ya wokovu. Tunawatuma katika jamii ambayo inahitaji sana, inapambana sana kuondoa nafasi ya Mwenyezi Mungu katikati ya watu, jamii ambayo mipango yake na sera zake nyingi zinaishia katika fikra za kibinadamu, mwishoni hazitaki kumpatia Mwenyezi Mungu utukufu. Lakini hao wanaofanya mambo hayo, hao ambao ni viongozi wa kijamii, nao walipita Wanajiuliza ni kwa nini wanakwenda huko nje wanabadilika, kwa nini wanashindwa kutekeleza kadiri ya imani yao, kwa nini wanafukia imani yao, wanaona aibu kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa maisha yao. Shukrani hii tunaifanya leo hii itakuwa ina maana kama utaona aibu kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, kama utaona aibu kuweza kuonyesha uwezo wa Kristo ambao uko ndani mwako. Paulo anasema najivunia udhaifu wangu ili uwezo wa Kristo uweze kudhihirika kwa wengine. Hivyo usiogope kuchekwa, usiogope kudharauliwa, usiogope kuonekana kwamba hauendani na wakati. Daima tafuta kuonesha uwezo wa Kristo uliopokea ndani mwako udhihirike katikati ya watu. Ina maana kwamba leo hii tunawatuma mkawa misionari, mkaitangaza habari njema ya Kristo katikati ya watu kwa matendo yenu, kwa maisha yenu, mkawafundishe watu namna ya kupenda, mkawafundishe watu namna ya kusameheana, namna ya kufanya ya kuleta maridhiano, namna ya kusaidiana, kushirikiana, namna ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na hayo yote mlijifunza, mliwezeshwa, mliyapata mkiwa katika mazingira haya ya chuoni, nendeni mkayafanye katika ukweli. Tunapoanza kutenda kinyume na taaluma tuliyopokea, tunapoanza kutafuta namna nyingine ambazo si zinazoendana na taaluma tuliyopokea, ndipo tunapoanza kuondoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani mwako. Wewe ni mwanasheria, tetea haki, usitafute ya kupindisha pindisha haki, simama katika ukweli. Wewe ni mwalimu, nenda kafundishe vizuri, sawa sawa kabisa, bila kuogopa. Kila mmoja kwa taaluma yake. Lakini jamii yetu tunaishi leo hii huwa ni tushawishi taratibu, na watu wengi wanaacha taaluma zao kwa sababu tu kwamba wanaangalia, je, mazingira niliyopo au nikifanya hivi nitapata nini au nitaongezeka kitu gani katika maisha yangu, lakini katika maisha ya kidunia tu, na si katika kuupata ufalme wa Mungu, na si katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mungu amekuweka wewe katika taaluma hii, yule katika taaluma ile, ili sote pamoja tunapotenda kwa ukamilifu tunaweza kuufanya ulimwengu huu uendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Na ndio wajibu ambao tunapaswa kwenda kutekeleza bila kuogopa, bila kutetereka, ili mwishoni uwezo wa Kristo uweze kuonekana ndani mwetu, ili mwishoni Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa. Daima tukumbuke neno hilo tunapokuwa waaminifu na tunapobaki katika zile taaluma na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani mwetu, ndipo tunapoweza kumtukuza Mwenyezi Mungu na ndipo tunapoweza kuonesha shukrani yetu ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuombe katika ibada ya misatakatifu ili Mwenyezi Mungu kwa msaada wa neema yake atusaidie, atuwezeshe kweli kuweza kumrudishia shukrani kupitia matendo yetu na utendaji wetu wa kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.